Kosaje? Walau kosa tatu, kosa mbili, moja funga. Yeye na golikipa kapiga paka chenga golikipa, maskini ya Mungu, goli iko wazi kakosa. Mpanzu, uongozi wamchunguze Mpanzu, wamchunguze Mpanzu na mashaka makubwa na Mpanzu kabisa.
Eh? Mbona mapema?
Brother, na mashaka makubwa na Elie Mpanzu, huo ndio kweli. Mimi huwa sio mnafiki, na mashaka makubwa na Elie Mpanzu. JKT Tanzania alipiga chenga watu wote, akabaki ana kipa, akapiga nje. Unakumbuka? Leo nafasi tatu, yeye na kipa, yeye na kipa, kapiga juu. Sasa nyingine ya kule juu, kampiga chenga beki mpaka kipa, kipa ashataga, ashakubali ameelekea kibla, anasubiri tu kwa sababu wangalia nyavu zinacheza, yeye kapiga nje. Huyo ni nani? Elie Mpanzu kibi, na mashaka naye makubwa sana,
Na mashaka na Elie Mpanzu.
vibaya mno, makubwa mno.
Bwana, tuzungumzie kutokupata alama hii leo kwa Simba Sports Club katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kuanzia mwaka huu umeanza tangu kwenye hatua ya first preliminary round, second preliminary round na leo mchezo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Mnyama anashindwa kutoka na pointi hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni dhahiri na nyinyi mngekimbia kama Young Africans alivyoona mbali.
Hapana, shida sio kukimbia, shida sio hii game leo ilikuwa ni ya kwetu, ila sisi wenyewe tumekubali kufanya kupoteza game ambayo unaona una wachezaji sahihi ambao wanatakiwa kupangwa ili watupe matokeo, umewaweka nje. Game ambayo unaona wewe tunastahili kushinda, tumetengeneza nafasi nyingi kushinda wao, sisi tumeshindwa kuchukua mpira kuweka nyavuni. Unaweza unazungishaje uwanja? Uwanja sio shida, shida ni sisi, kuanzia kule mwalimu, benchi la ufundi na baadhi ya wachezaji ambao wamecheza chini ya kiwango. Unaelewa? Leo umetudisappoint. Tumetoka mbali kuja kuangalia mpira, tumekusanyika wengi, tumeingia kuja tumehamasika, tuje tushangilie mpira, tuchangie timu yetu, lakini leo wametuvunja moyo. Wanapaswa wajue hapa Benjamin Mkapa wakifungwa sisi tunaumia mara mia. Kwa hiyo leo tumejitakia wenyewe kupoteza mchezo huu, na hizi alama tatu tutazijutia. Maana yake hapa hesabu zimekuwa zimeharibika. Lazima tupate mechi moja ya kushinda tukiwa away. Ni mechi ipi nikwambie? Kwa sababu Stade Malien ameenda kutoa draw nyumbani kwa Esperance. Je, utamshinda kwake? Haya, Petro ametufunga hapa kwake, utamfunga? Je, huyo Mwarabu Esperance nyumbani kwake utamfunga? Hesabu zimekuwa ngumu sana, hesabu zimekuwa ngumu sana. Kwa hizi alama tatu tutazijutia mno. Ni kweli hatujatolewa kwa mashindano, mashindano yanaendelea, tuna michezo mingapi? Mitano. Lakini ukipiga hesabu hiyo michezo mitano unakuwa unacheza wapi? Miwili ni hapa, mitatu kwao. Utatoboa kwa staili hii? Tukipata mpira kazi yetu kurudisha nyuma. Yaani leo pasi nyingi tumecheza eneo letu, sio eneo lao. Wachezaji wetu wamekuwa slow, fitness level iko chini. Shida nini? Kuna shida gani? Kama wana mgomo baridi waseme, viongozi wakaseme nao. Leo umeona mechi imechangamka, mtu apokea pasi, yani slow slow slow, unarudisha nyuma kufanyaje? Tupo kuna acceleration, tupo kuna mwendo, wewe unafaa deceleration. Why? Unatukaba, unaelewa? Leo Maema, kuna lazima gani ya kugeuka mara tatu mara tatu? Kitu ambacho utakao kupiga pasi ya mwisho, mtu achukue mpira atascore, unageuka mara tatu, kuna lazima gani? Eh? Unageuka geuka mara tatu mara tatu, kuna lazima gani? Unachukua mali, kuna acceleration mwendo, weka acceleration. Watu wachukue mali wakascore. Unaanza kugeuka geuka, unafanya hii ya nini sasa? Matokeo yake tumefungwa. Kwa hiyo sisi wenyewe wachezaji wametuangusha. Leo hawajajitoa sana. Huo ndio kweli. Tusipowagusa tutakuwa tutende haki. Elie Mpanzu amecheza chini ya kiwango. Kama kuna shida yote, viongozi wakawauliza wachezaji kuna shida gani? Hii mechi ilikuwa kushinda, sio kukosa. Tena mbaya zaidi tunapoteza mbele ya waziri mkuu mstaafu, mbele ya model tunakuja kumzalisha bosi wetu pale juu. Bosi yuko juu, tunafungwa kweli. Mimi nitarajia bosi yuko juu, watu wafie uwanjani leo hapa.
Tuondoke na alama 4, bosi ya fly atoe pesa. Ndio kwanza tunacheza kama vile tumeridhika. Yaani ukiangalia Petro tunacheza leo, tunafikiri Petro wako nyumbani, sisi tuko ugenini. Umeelewa?
Bwana tu.